Uhali gani mtazamaji wa Trust Media popote pale ulipo, karibu sana kututazama pamoja na kutusikiliza. Sisi ni Trust Media ambao tunakutangazia kutokea Makambako, Njombe, Tanzania. Huku ni mkoani Njombe na leo tumesafiri mpaka kufika Igima na tumekuja kuzungumza na mtaalamu na mzalishaji wa mbegu za parachichi mpaka kilimo chenyewe cha parachichi. Huu ni mtaalamu, tutazungumza machache kati ya yale mengi ambayo unatamani kuyajua kupitia kilimo cha parachichi na yale ambayo hujawahi kuyasikia mahala popote unatamani kujifunza kupitia kilimo cha parachichi, basi leo utaweza kuyapata hapa. Lakini kabla sijaanza kuzungumza naye, nikwambie Job Motors, hawa ni wauzaji wa spare za pikipiki pamoja na bajaji pamoja na guta. Hawa ndo wanatupa nguvu, wametufanya tuweze kufika mpaka Igima. Langu jina ni Asimike Nyagawa, lakini nipo na mwenzangu mtaalamu hapa ambaye mtaalamu wa kilimo cha parachichi anajitambulisha kwa majina yake, anaitwa nani? Habari ya kwako?
Salama ndugu.
Tuambie kwa majina yako, pengine unaitwa nani, watazamaji wa kufahamu.
Asante sana. Kwa majina yangu kamilifu naitwa Baraka Msemwa,
Baraka Msemwa.
mkulima wa parachichi na mzalishaji wa miche bora kabisa ya parachichi.
Okay, sawa. Tuanzie chini hapa kwamba process za uzalishaji wa parachichi, uzalishaji wako pengine mtu akihitaji mche wa parachichi inakuwaje pengine na unapatikana wapi? Kwa kifupi, muhtasari wa chini kwanza tuanzie hapo.
Okay, sisi hapa tunazalisha miche bora, lakini mtu anaweza kupata mche kwa bei nafuu yenye kuwezekana kwa mtu yote kununua, si ghali sana. Lakini location, eneo tunalopatikana ni kijiji cha Mhaji, kata ya Igima, na wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe kama ulivyosema.
Sawa. Na tukianzia hapa pengine wapo watu wengi sana ambao pengine wanadhani kilimo cha parachichi kina ugumu, pengine labda kina mambo mengi, watu wanasema kinaendeshwa kisiasa. Wewe usemi huu ushawahi kusikia au kama hujawahi kusikia, mtu akiwa ana fikra kama hizo unamwambia nini?
Ningeliweza kusema hizo ni propaganda za watu walioshindwa. Tunapozungumzia kilimo, tunazungumzia uti wa mgongo kwa taifa kwenye eneo la uchumi, lakini si uchumi tu, maisha. Na ukizingatia kwa mtu wa imani anajua ya kwamba moja ya nafasi kubwa baba yetu Adamu aliyopewa ni kuwa mkulima, kuitunza bustani ya Edeni. Hicho ni cheo cha juu sana. Na ili taifa liende, ili jamii iende, ili iwe na afya njema, lazima kipatikane chakula kilicho bora. Na tunapozungumzia chakula kilicho bora ni sambamba na kilimo cha matunda, hasa aina ya parachichi kulingana na umuhimu wake. Nizungumze jambo fupi tu, mpendwa mtangazaji, ya kwamba huyu anayesema ya kwamba ni propaganda, ni kilimo cha kisiasa, mimi ni mkulima parachichi na yaona manufaa yake. Na tunazalisha miche mingi sana na huwa hatubakiwi na miche, miche yote inaisha kwa sababu watu wameshaelevuka, wameelewa umuhimu wa kilimo. Na unapozungumzia mkoa wa Njombe, moja ya mazao makuu ya kimkakati ni zao la parachichi. Ndio.
Okay. Sawa, labda pengine uandaji wake mpaka kuzipanda parachichi mtu ziko shambani, process zake zikoje?
Okay, process ya kwanza hatuwezi kuzungumzia kwanza shambani, tunazungumzia kwenye kitalu, hasa kwa mzalishaji wa miche. Lazima azalishe miche kwenye viwango vinavyohitajika vyenye ubora kamilifu. Mfano huwezi kutumia udongo wote kuzalisha mche ili mche uwe bora ili kuleta matokeo mazuri baadaye kwa mkulima. Lazima utafute mboji, udongo uliooza, ulete samadi iliyo sahihi, iliyotengenezwa, na baada ya hapo uweze kupata makokwa yaliyo salama, yaliyotibiwa, yasiyo na magonjwa, kwa sababu kokwa lazima litibiwe. Kwa hiyo unapoenda kuatika, inaota, unaihudumia kwa ukaribu sasa na kiwango cha joto, jua, kwa namna mbalimbali. Kwa hivyo unakuja kupata mche ulio bora. Baada ya hapo sasa ndipo atapatikana mtu pamoja na mimi mwenyewe mzalishaji. Miche kisha kuwa imekamilika, imekuwa, tumefanya grafting, tayari imechipua, nafikiri baadaye unaweza kuona, tunaipeleka shambani. Yeah.
Pengine mtu anafikiri labda kuna aina ngapi ya mbegu za parachichi, anaweza kuuliza swali kusema labda hii parachichi nikisikia mbegu fulani, kwa sababu tumezoea katika mazao tofauti tofauti yamekuwa yana mbegu ambazo zimekuwa zikipigiwa upatu kwamba tafuta mbegu fulani itakuwa ni mbegu bora. Je, upande wa parachichi hili lipo?
Factory ni kwamba ningeweza kuzungumzia kitaalamu zaidi kwamba parachichi ziko aina mbili. Iko parachichi iliyoboreshwa na parachichi ya kienyeji. Sasa hapa sitazungumzia parachichi ya kienyeji kwa sababu tunahitaji parachichi ya kisasa iliyoboreshwa, ndio ambayo iko marketing kimataifa na inafaa zaidi. Sasa nitakapozungumzia aina ya parachichi kwenye eneo la parachichi zilizoboreshwa, Nitaongelea zile ambazo kwa kweli ndizo zinazomata kwa sasa. Mfano, tuna parachichi inayoitwa Hasi. Hii ndio parachichi ya kwanza kabisa kwa standard, yani ule ubora unaohitajika. Na value yake ni kubwa. Lakini parachichi inayofuata tunaita Fwete. Kwa lugha nyepesi huku kwetu tunaita weso. Ya, hizo ndio parachichi hitajika. Baada ya hapo utaona maparachichi aina nyingine, lakini is not marketing, sio zile zinazohitajika zaidi, lakini hizi mbili ndio kuu zaidi.
Okay, sawa. Bwana, umemsikia hapo mtaalamu wa parachichi kutokea kijiji cha Muhaji huku kata Igima wilaya ya Wanging'ombe mkoa wa Njombe akikupa machache kati ya yale mengi ambayo yamejificha kwa kilimo cha parachichi kitaalamu zaidi. Usisahau kwamba Motors, anaitwa Job Motors, hawa ndo watu ambao wanatushika mkono ambao wametufanya tumeweza kufika mpaka kufika huku Muhaji kata Igima ambako tumekuja kuzungumza na mkulima wa parachichi na muandaaji wa mbegu za parachichi ambaye anakupa elimu mbashara kabisa ambayo itakusaidia kwenye maisha ya kawaida, wewe mwenye ndoto za kuja kuwa mkulima wa parachichi au wewe mwingine ambaye pengine bado unasuasua kuhusu parachichi, basi njoo hapa utazame na uweze kuchukua elimu. Tukirudi kwako bwana, tunataka tufahamu pengine parachichi ukishaziandaa pengine zikishafikia wakati masoko yake yapoje na mtu ananufaika vipi na parachichi?
Kimsingi manufaa ni mengi, nitaeleza kidogo. Unapokuwa umelima parachichi yako, hatuzungumzii kupanda. Kuna vitu viwili, kuna kupanda parachichi na kuna kulima parachichi. Kupanda parachichi ni kuchukua mche na kuupeleka shambani na haurudi kuangalia, kuujali, kuupatia maji, kuupatia mbolea. Lakini tunapozungumzia kulima, maana yake unakuwa mkulima halisi wa parachichi. Unanunua mche au unachukua mche wako na kwenda kuupanda, lakini utauhudumia. Sasa ukishahudumia vizuri, factory kuna manufaa. Parachichi ina soko lililo wazi sana. Na mpaka sasa mkoa wa Njombe tuna viwanda ya mkini visivyopungua viwanda 5 vinavyochakata mafuta. Lakini wakati huo huo makampuni mbalimbali yanafanya marketing nje, yanasafirisha matunda kutosha. Na mpaka sasa kwa kipindi kizima ambacho mimi nimekuwa mkulima wa parachichi hatujawahi kidhi au kutosha lile takwa la kimataifa la uhitaji wa parachichi. Na nizungumzie labda testimony ndogo au shuhuda mdogo ni kwamba parachichi mpaka sasa kilo moja ni wastani 1800 mpaka 2000, lakini kuna wakati tumeuza zaidi ya hiyo mpaka shilingi 3000. Na tunapoenda kitaalamu zaidi, ukiwa umetunza parachichi lako likuwa kwenye ubora, ni wastani wa parachichi 4. Parachichi 4 zinaunda kilo moja. Sasa kama parachichi 4 zinaunda kilo moja, fikiria mti wa miaka 5, miaka 6, miaka 7, utakuwa una kilo ngapi, matunda mangapi hapo kwenye ule mti? Wastani tufanye miaka 7, 8, 9, kila mti utatoa wastani labda tungelisema matunda 800 kwa kila mti. Unaweza ukagawanya ukapata hapo utapata kilo ngapi? Kimsingi kabisa, narudia tena, kilimo cha parachichi ni biashara. Kilimo cha parachichi ni uchumi. Kilimo cha parachichi ni afya. Na kilimo cha parachichi ni matokeo ya kiujumla, kwa sababu imani yangu ni kwamba ukiondokana manufaa ya kila siku, kuna manufaa ya kudumu. Ni zao ambalo huwezi kuvuna leo ukakata mti alafu ukapanda tena. Unaweza kula miaka hata zaidi ya 30 sasa na unavyoenda mti wako. Sasa fikiria, kila mwaka utavuna, kila mwaka utavuna. Kama utakuwa umepanda mingi, utakuwa tajiri kiasi gani? Ukweli ni kwamba kuna manufaa, soko lipo. Yeah.
Kama ulivyosikia hapo anasema soko la parachichi kwamba liko nje nje na Tanzania au Njombe kiujumla hatujawahi kukizi mahitaji ya parachichi yanayohitajika kimataifa. Swali lingine la msingi, pengine wako vijana wengi wengine ambao wamemaliza vyuo vikuu na vyuo vya kati ambao pengine wako mtaani hawana ajira, wao wanasubiri pengine mpaka pale itakapofika sana wakati waweze kupata ajira. Je, unawaambia nini ili hali fursa zipo mpaka huku vijijini?
Ningeweza kuambia kitu vijana wenzangu. Kitu chochote chenye thamani kinapatikana kwa fikra pevu, kwa mawazo chanya na yaliyojengwa kwenye msingi imara. Tujiepushe sana kufikiri kuwa na mlengo mmoja wa kufanikiwa kwenye maisha yetu. Mfano, umekosa ajira, unasubiri mpaka ajira ije. Ni makosa makubwa. Sisi mkoa wa Njombe hatujafanikiwa kupata neema ya kuwa wachimbaji wa madini, lakini iko mikoa inachimba madini. Nataka kuwekea mfano mdogo tu, mdogo sana. Madini Hayako juu sana na hayapatikani kwa wepesi, lakini viazi, mahindi vinapatikana kwa wepesi. Value yake, thamani yake huwa vifanani ukipata mahindi na ukipata madini. Nachotaka kuzungumza ni kwamba kwenye kilimo hiki cha parachichi ni eneo nyeti sana kwa vijana kuwekeza, kwa sababu wanaanza kupata manufaa mapema, lakini nje na kupata manufaa mapema wanaweza kupata manufaa kwa muda mrefu. Waondoe ule mtazamo wa kusema maisha ili ufanikiwe lazima uajiriwe. Maisha ili ufanikiwe lazima upate ajira, mtu mmoja aweze kucontrol au jamii au taasisi fulani control maisha yako ndio uweze kuona mafanikio. Mafanikio ni maamuzi yako, uwezo wako wa kufikiri, na hasa unapoambiwa ukweli kama huu kwamba mimi ni kijana lakini nimejizatiti kwenye kilimo vilivyo, manufaa nimeyaona, faida nimeiona, twende shambani tukalime. Yes.
Yes, pengine watu wamekuwa wakihofia, vijana wengi sana wamekuwa wakihofia gari au gharama ya uendeshaji wa ekari moja. Kwa mahesabu yako ya haraka haraka ukiwa kama ni mtaalamu, eka moja inachukua miche mingapi ya parachichi?
Hilo ni jambo rahisi kueleweka kulingana na kwanza kuna mambo tunayazingatia kabla hujaenda kupanda mche wa parachichi kwenye shamba lako. Kitu cha kwanza, ardhi yako ipimwe, iangaliwe. Ina ubora kiasi gani na ina changamoto gani. Jambo la kwanza. La pili, tunaangalia nguvu ya ardhi yako, ni kame au ni oevu, ni nzuri yenye kuweza kustahimilisha mche wako au mmea wako vizuri. Sasa kama ardhi inakuwa na ubora mkubwa, ndivyo tunavyotumia mita nyingi zaidi. Na kama ardhi inakuwa na ubora mdogo, ni eneo kame kidogo, ni ardhi ngumu, tunabana zaidi. Lakini wastani tuchukulie miche 70 kwa heka moja. Yes.
Okay. Sasa pengine watu wamekuwa wakifikiria kuhusu kilimo cha parachichi kama ulivyosema, ekari moja inachukua maximum miche 70. Inachukua muda gani mpaka mtu kuanza kuvuna?
Ningeliweza kuzungumza kwamba kwa jamii yetu tumezoea kusema kwamba parachichi ukipanda mwaka wa kwanza, mwaka wa tatu unaanza kupata mavuno. Naomba nieleweke kidogo. Mavuno ni ule mmea kuzaa kuanza kuleta matunda. Lakini niwe mkweli hapa, matokeo halisi ya mche wa parachichi tangu kupanda, fikiria ni mwaka wa 4. Mwaka wa 4, mwaka wa 5, mwaka wa 6 ndipo mavuno yanavyozidi kuongezeka. Wanaposema mwaka wa 3, ni kweli mche unaweza kuzaa matunda 5. Hayatoshi kuwa na uwezo mkubwa wa kifaida. Ni matunda kiasi kidogo sana. Lakini uzaaji kamili, mavuno kamili kwa mtu anayehudumia vizuri, mwaka wa 4, wa 5 na wa 6 anakuwa na uwezo mwaka wa 4 kuanza kutoa tray 1, 2 na kuendelea.
Sawa. Kwa elimu ambayo ipo nzuri kabisa kama hii. Lakini je, nataka kurudi kwako kwa upande wako kidogo, wewe kama mtaalamu wa hii kilimo cha parachichi. Je, mmeshajaribu kutengeneza mikusanyiko kadhaa kadhaa, mkajaribu kutoa elimu kwa vijana waweze kufahamu manufaa au umuhimu wa kilimo cha parachichi kwenye maeneo ya karibu karibu?
Yes. Tumefanya hivyo, tumekuwa motivator wazuri ambao tumesababisha pia vijana wengi kufikiri kwamba kumbe kilimo hiki kina faida. Mfano wako waliokuwa wanasubiri ajira na wengine bado hawajapata ajira mpaka sasa. Tunajaribu kuambia ukweli kwa swala la kutumikia ule wito uliosomea ni jambo zuri kuendelea kusubiri, lakini kwa habari ya maisha yako mwenyewe kwenye swala la uchumi tunashauri waingie kwenye kilimo, na ni kweli wengi wamechukua hatua, wako wanalima parachichi mpaka sasa hii, na baadhi wanasema hakika hatukujua siri hii, kumbe parachichi na kilimo cha parachichi kina matokeo mazuri kwa muda mfupi, hasa kwa vijana.
Asilimia kubwa ya vijana mkoa wa Njombe, japo inaweza kuwa sio 100%, aidha 30% mpaka 20% pengine, wengi sana wamekuwa ni tegemezi. Anavyosema tegemezi, maana yake wamekuwa wakitegemea zaidi aidha wapate ajira serikalini au kwenye sekta binafsi. Je, wewe kwenye uandaaji na kwenye masuala ya kilimo cha parachichi, kwenye kuendesha kwenye maeneo ambayo wewe umepanda, umefanikiwa kuajiri watu wangapi kupitia sekta ya kilimo cha parachichi?
Asante sana. Nikiondokana na shambani ambako nimewekeza ekari kadhaa ambako ninaendesha kilimo kamili kabisa cha parachichi, hapa nyumbani kwenye taasisi yetu tunazalisha miche mingi. Naweza kusema ni wastani wa miche 50,000 hadi 60,000. Na kwenye kitalu chetu huwa hatukosi watu 4 5 kila siku, na wakati fulani wanaobadilika. Leo watakuja hawa, leo watakuja. Kwa kimsingi kabisa bustani yetu inawapa manufaa na watu wengine. Na hii inaweza kuchukua miezi 6 mfululizo mtu akawa analipwa mshahara kutoka kwenye bustani yetu. Lakini kule shambani kuna wasimamizi, kuna shughuli mbalimbali, kuna upigaji dawa viuatilifu, Kuna kusafishia miche, kufanya pruning na kadhalika na kadhalika. Lakini siwezi kutoa takwimu kamili ni wangapi, kwa sababu kila wakati tunapohitaji tunaajiri watu tofauti tofauti. Lakini nikichukua shambani na bustanini, huwa hatuwezi kukosa watu 9 au 8 kwa siku, hasa pale tunapowahitaji kufanya majukumu ndani ya bustani zetu na mashambani kwetu.
Tunazungumza na jamii wa Tanzania ambao pengine wako nyumbani bado wanasubiri au kama wanalima parachichi basi hawalimi kibiashara. Tunataka wape ushauri watu ambao aidha kilimo cha parachichi wenyewe wanakifanya kizamani. Unajua ninaposema kizamani namaanisha kwamba mtu anapanda kama ulivyosema, harudi kuhudumia na kurudi kuangalia hali yake ipoje. Zungumza na jamii ya Watanzania, watu walioko nyanda za juu kusini, watu walioko Njombe na nje ya Njombe, sehemu yoyote ambao parachichi zinalimwa. Zungumza kuhusu kilimo cha parachichi ili watu elewe nao wachukue hatua, kwa sababu mbegu za parachichi tumekubaliana zinapatikana hapa Mhaji.
Ukweli ni kwamba ule uhalisia kamili, tukiondoa zile propaganda au maneno yaliyo kinyume na uhalisia wa mambo, kilimo cha parachichi kinamtaka mkulima. Mkulima mwenyewe ni nani? Ni mtu ambaye amefanya tathmini ya kutosha kuhusu kilimo hiki. Na ndio maana sisi tunapopata mtu au mdau kutoka mbali anakuja kuwekeza parachichi mkoani Njombe, huwa hatumpeleki moja kwa moja kwenye utendaji. Huwa tunakaa naye kumpa ukweli, semina, mafunzo kuhusu kilimo hiki. Kilimo hiki kinahitaji mtu mwenye mikakati kamili, sio mtu wa kurabudisha, kwa sababu parachichi ili ikupe matokeo, haikupi matokeo kama bahati, inakupa matokeo kama makusudi. Na parachichi haipandwi kama nilivyosema awali. Parachichi inatakiwa kweli ilimwe. Yaani unaposema kuilima ni kuitunza, kuihudumia, inahitaji kuilea. Mfano mwaka wa kwanza umepanda, panahitaji mbolea ya kutosha, panahitaji maji ya kutosha, na panahitaji ukaribu wa kutosha kuyajua mazingira yako na hali gani iko kwenye hilo eneo, changamoto zipi ukabiliane nazo namna gani. Watu wengi wametoka yamkini wakati fulani maeneo ya mbali, wamesikia tu kwamba parachichi inalima, anatumia kilimo cha simu. Yaani yeye ni kuagiza kwa njia ya simu, bwana niandalie shamba, nipandie miche, bwana nimesikia miaka miwili naanza kula, akidhani kwamba atatajirika mwaka wa pili. No, waje wawekeze parachichi, walime kilimo cha parachichi, lakini tuwape ukweli kuhusu kilimo cha parachichi na kanuni zake. Parachichi inahitaji kutunzwa. Utatofautisha kati ya parachichi na miti ambao, mfano mlingoti, mpaina, ile ni miti ambayo ukishapanda tu automatic yenyewe itakuwepo tu shambani. Itahitaji huduma chache sana, ufanye pruning na kadhalika, na ikinyeshewa mara moja tu inaenda. Parachichi inahitaji maji kwa muda mrefu kidogo. Parachichi inahitaji samadi ya kutosha. Parachichi inahitaji upige dawa za viuatilifu kuzuia wadudu na pengine kuondoa kabisa wadudu kwenye mmea wako. Hizo zote ni gharama. Lakini baada ya kufanikiwa kufikia level hiyo ya kulima vizuri, kwa kuhudumia vizuri, kutibu vizuri, ninakuhakikishia kila mmoja atakuwa shuhuda kwa aliyeingia kulima akawa mwangalifu akalima katika vile viwango vinavyohitajika, anapata manufaa mazuri sana.
Okay. Labda pengine tukiwa tunakaribia na mwisho, labda niulize kwa wale ambao wenyewe wanahitaji kujifunza na kujua vizuri elimu ya hizi parachichi, kuna gharama yoyote ambayo mnawatoza mnapowafundisha?
Hapana.
Kujifunza ni bure?
Ni bure. Sisi ni taasisi inayowezesha jamii ione fursa, jambo la kwanza. Jambo la pili, sisi ni taasisi tunao promote mazingira, eneo la mazingira, kwamba mtu anapokuwa amewekeza mmea kama parachichi anavuna matunda, lakini hali ya hewa pia inakuwa safi. Hata sasa hivi tumekaa chini ya parachichi tunapata kivuli kizuri, lakini hii miti isingelikuweko hapa tayari tungelikuwa na wakati mgumu, kwa sababu jua wakati huu linawaka. Kwa hivyo kama tutatumia gharama kuwafikia watu wengine, maana yake tunazuia muujiza wa maendeleo kwa watu wengine. Kikubwa aliye mbali awe na bando, na aliye karibu afunge safari aje afike hapa, tumfundishe na twende shambani akaone namna tunavyolima.
Taasisi yetu inaitwaje?
Msemwa Avocado Green Garden, lakini iko chini ya usimamizi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Muhaji.
Hao ni Msemwa ambao wako chini ya usimamizi wa kanisa la TAG Tanzania Assemblies of God Muhaji, wakikukaribisha kupokea mafunzo ya kilimo cha parachichi kuanzia uandaaji wa mbegu mpaka kupeleka shambani kabisa, kikwambia fursa ziko nje nje, ushindwa wewe. Lakini kumbuka kwamba nimenukuu maneno yake kwenye moja ya interview yetu ambayo tumeifanya, amesema kila jambo linaongozwa na jitihada, nia na juhudi, iwe upande wa kiroho au upande wa mwilini. Kwa jitihada ndio kila kitu. Kwa kusema hayo, mimi ni kushukuru sana kutokea huku Muhaji mkoani Njombe, wilaya ya Wanging'ombe, tukwambie tunashukuru. Lakini pia hii ni kata Igima. Langu jina ni Asimike Nyagawa na nita Nyagawa JR. Kwa heri, asante.